Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na kitu.
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Goja go.
Niachilie.
Achana na mama, si
Si
Hii aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
Endi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
What's up, what's up, what's up guys? Welcome back to Senior Dave Show. Kama kawaida watu wangu tulisema na tukaagree kazi ni kuchapa daily service manze. Na nikaambia guys, mimi nafurahia kwa sababu mnanisupport. Na sijui hata nitawaambia nini. Hata kiangalia hivi na shida mambo itakuwaje, nikiangalia naona tunaingia sikuku. Sijui ni surprise, ni wa surprise nyinyi wote. Si itakuwaje? But let me find hata tukisurprise maybe mtu mwenye maybe hata kuwa na sikuku, mimi nitafurahia kuona nimefanyia one of my fan kasikuku, hata kama ni ka 1000 ama kashobi ka 1000, si ndio? So guys, mi nimeitwa na Charity. Mnakumbuka venye mambo ilienda pale kwake kwa nyumba, ambapo Charity alianza kukaa like anataka kuleta vita pale. Na juu mimi ni mtu ambaye anapenda amani, niliwaambia naiga mfano wa Yesu. Sikuweza kujidefend juu singetaka tuanze kugombana, maybe nimuumize, maybe sitaki hiyo. Mimi langu ni ku make sure mtu wakati mtu ako juu, tunaambianga in fact hata kwa ndoa zenu, wakati uko juu ama your husband ama your wife ako juu, rudi chini. Na hiyo ndio inafanya watu wanaishi kwa amani, si ndio? But so mi venye niliona Charity ameenda juu, ilibidi tu nime get the getaway ya kupotea, sababu sikutaka pahali tunaweza anza kupigana, maybe mambo haingekuwa fiti. So nikiwa nimesimama hivyo ya leo Charity amenipigia simu mingi sana, kwa sababu si mnakumbuka watu wangu, kama umewatch the previous video, na kama hujaweza kuwatch na kuomba tu fika hapo watch. So unaweza jua niliacha mother-in-law ambaye ni mamake Maina, ambaye ni babake Charity kwa Charity. So Charity leo amenipigia simu mingi kai, simu mingi, na mimi nikasema guys, juu mnajua Charity ni mtu wa furugu, I must protect myself eh. Nikakuja nikapanga studio kiti yake sasa iko hapa eh. Nikasema nimuite hapa juu alikuwa anataka niende kwake. Mimi nikamwambia kwake siwezi enda kwa sababu naweza enda huko nijipate na shida, si mnajua watu wangu. So guys wacha nimpigie simu nisikie kwenye amefika, ndio juu nimemwambia tupatane hapa, huwa tunapatana kukesi story, sababu wakati ameniambia niende kwake, si unajua mimi ni mtu ambaye pia lazima uogope, usianza kujiletea ma stress. Yeah, so guys, I know you are just subscribing. Acha nijaribu, sijui ni kwa nini inasema haina credit na nishainunulia. Let me try. So achani tu ni change, nimeweka credit kwa simu 1. Naona hapa kwa simu 2. So yeah, ndio nasema guys, I'm trying my best to reach out to Charity, tuone venye itakuwa na mambo ikikuwa sawa. Nitasema God is good all the time. We. Anita, hii simu yako tumeweka credit na sijui imeingia simu kwa simu 2. So guys, so I'm trying my best to see venye itakuwa, ndio tuone venye itakuwa, si ndio? So guys, I'm trying my best to call Charity, tuone venye itakuwa. Stay tuned. Stay tuned, guys. Stay tuned, eh? Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Wacha nipige sasa, naona credit imeingia. Msiboeke watu wangu, inaitangwa reality show sometimes. You must go with the reality. Sikia inaingia. Acha nisikie. Acha nikae hapa ni mset. Nimuone akitoka kona zote. Juu sijui naletewa nani. Habari?
Hello.
Habari Charity?
Ha, kumbe ni wewe, poa sana.
Si uliniambia na nikakwambia ukuje hapa. Mimi na nimefika hapa na sikuoni, uko wapi?
After umeenda tena umekuja umeanza kuniambia nikuje.
Si ni wewe umeniita Charity, sasa shida ni nini? Ama huku unataka nikuje?
Hata nasikia kukwambia uende, hata sitaki kuongea na wewe.
We, kwa nini unaongea hivyo na ni wewe umeniita? All the way kwenye nimetoka alafu uniambie saa hii unasikia kuniambia niende.
Unasema uko hata sikuoni, unasema uko wapi? Hebu nikuje hapo utaniona wewe.
Unaona kwa hii field hapa usiende nyuma, usiende pale tulikuwa last time. Wakati tulikuwa tunaongea ile story. Ukuja hapa juu penye tulikuwa tunasolve ile story ya Tony.
Wacha nikuje hapo utaniona wewe.
Si unakumbuka hii place tulikuwa tunasolve ile kesi ya Tony, unakumbuka?
Ulihepa? Eh,
Unaweza kuja hapo saa hii saa hii tafadhali.
sawa, nakuja mbio.
Sawa sawa. Guys, I think mnasikia venye Charity anasema yeye anakuja bio. So acha akuja tusikie anasema nini. Yeah, sababu I'm trying my best kwa hii familia guys, mmejionea venye imekuwa. Director, si you do follow up tuone, kimuona uniambie juu sijui ananibebea nini. Siku hizi namuogopa sana huyu msichana bana. So guys, I'm trying to do follow up kwa hii familia tuone venye itakuwa, mamake apate shamba yake. And so far guys, nimejaribu langu lote venye nitafika kwa land communal, but inapiga mwamba pale kwa sababu wanasema hauwezi ukaenda huko na wewe si wa hiyo familia. Kawaambia I'm just doing follow up, najaribu kuleta amani kwa hiyo familia, lakini wakaniambia lazima ndio nipate the full full information, niende na either Maina ama mama yake. So itabidi tu tugoje. Aya, naona
A few moments later, 2,000.
Charity amekuja. We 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 we. So guys, acha tumngojee hapa tuone itakuwaje. Yes, acha tumngojee, tusiharibu mambo, si mnajua eh. Acha ninamngojea tu hapa na director, ukuwe makini. Kuna mtu unamuona na yeye asifuatwe na mwanaume nyuma ikae ni nimepangiwa. Unajua siku hizi tukifanya hii mambo ya reality show guys, sometimes huwa tunaogopa sana kwa sababu you are dealing with the reality. Eh? Jaribu kucase things that might ruin your life, eh? But we are hoping for the best. Charity, harakisha harakisha tuongee bana.
Niharakishe kwa nimetoka nje umenileta.
Sawa sawa, karibu basi kwa hii studio yetu.
Kama mama yangu aniharakishi, wewe ni nani unaniharakisha? Tena mimi nakaa soso ati nikimbie.
Hapa kuna kajua, sijui kama kataku affect. Eh?
Utaniaffect, mimi naondoka. Unanisalimia hivyo kwa ubali kwa nini?
We, najua umeniweka sana hata nashangaa kwani nimekukosea na nini? Keti hapa Charity.
Unaweza kubonga na hii kiti.
Ah, sasa unaniuliza nini?
Naweza
Tulia Charity.
si kutulia, si ulihepa, uliniachia huyo mama wa nini?
Sasa tutafanya kazi hivyo. Eh? Tutasolve hivi hizi mambo. Kianza fujo.
Usiongee,
Wacha fujo Charity. Si umeniita hapa na ukaniambia nikuje. Kwani ulikuwa unakuja kunichapa?
kaa chini.
Hiyo ni mambo sasa mnafaa muongee. Nyinyi watatu muongee. Mimi unaniletea mambo ya familia yenu kwa nini sasa?
We kwa nini ulikuja ukamwacha kwangu?
Na mimi niko hapa kuwasaidia.
Ulimwacha kwangu kwa nini? Si hata wewe ulihepa?
Sasa mimi nikienda na yeye wapi?
We ulikuniachia yeye nipeleke wapi?
Si wewe ndiye, si wewe unafaa kumuita soso, si unafaa umpe respect.
So mi ndiye nafaa kukaa na yeye?
Hiyo ni sosi yako, mpe respect.
Sasa na venye ananuka mi nikae na yeye? Si ungempelekea huyo mama? Huyo mama ndiye anafaa kukaa na huyo. Ndio hata wana match. Sasa mi unamletea kwangu akae wapi?
Okay. Wacha nikwambie Charity, ukienda juu na mimi niende juu, tutasaidiana kweli?
Ah, niambie.
Niambie. Lazima uende chini ama mimi niende chini tuelewane, ama sisi wote tuende chini.
Tunasaidiana nini?
Tafadhali.
Si tafadhali. Unadhani nimekuja hapa juu ya venye umenifurahisha?
Mimi naelewa nimekukosea, lakini ukiangalia hii makosa yote Charity ni wewe umeileta. Mbona nikudanganye?
Nimeileta na nini? Nimeileta na nini? Nimeileta na nini? Eh? Nimeileta na nini? Kwa nini venye tu ulimuinua tu ukamwambia kuja tuende kwa nini hukumpelekea mama?
Mimi nataka. Mimi sikatai, hiyo yote naelewa Charity, na unafaa uni understand.
Na wewe ndio unajua, wewe ndio ulitoka na hiyo idea.
Okay.
Si wewe ndio ulitoka na hiyo idea?
Sasa mimi nitoke na idea nimwambie apotee aache mama yake swali.
Wewe ndio ulitoka na idea mumulete kwangu mkuja muhepe.
Alafu ni wao waliniambia nataka kukaa kwako. Sasa mimi ningefanya nini?
So hata wewe ukaona hata wewe uhepe.
Lazima ningewasaidia juu hiyo ndio kazi yao. Si umeniita na nikakuja.
Ah, we ninyamazie ama nikutoe hizo meno zako. Kondolee hizo macho zako hapa.
Na mbona siku hizi uko na joto hivyo? Kwani shida ni nini?
Sijui, sijui uliniletea takataka hapo.
Kwani unakula nini?
Kama ungeniondolea hata singekutafuta mimi. Mimi nimewahi kutafuta.
Charity, nilikwambia from the start go.
Eh.
Avoid what you are doing.
Eh, avoid what I'm doing.
Kwa sababu yeah, you avoid what you are doing.
Kwani kuavoid ni kuniletea huyo shosho?
To avoid, ukiavoid hata baba yako karibu na wewe, hii mambo haingefika hapa.
Usiniletee wewe.
Sasa mimi nakuuliza, wewe umeniita hapa na hadi ulinipigia simu karibu saa 9 ya usiku.
Mimi kitu yenye imenifanya nikutafute, kuja ubebe hiyo kitu.
Hiyo kitu ama huyo mtu ama huyo susu yako.
Hiyo kitu. Hiyo ni kitu.
Unaongea hivyo na sikuku, kusema tu kweli.
Ai, we. Hata hayuko but in fact hayuko kwangu, nilimtafutia nyumba.
Na hii sikuku unajua inakuanga ni ya kuleta watu pamoja. Ana ako wapi?
Ako kwa choo. Huko ndio anafaa kukaa.
Kwa choo.
Kwa choo, ako kwa choo kwangu hatuwezi lala na yeye nyumba moja. Mtu mwenye haogi ananuka kama sewage. Tena huyu mtu analalanga nje. So hata huwezi kula ukiwa karibu. Nilimpelekea chakula kwa choo. Nikamwambia yuko ndio utakaa mpaka ile siku atafikiria kwenye utakaa.
So wewe kulingana na wewe ulifanya vizuri.
Sasa kitu yenye nataka, ita huyo mama.
Mama mgani?
Huyo mama, huyo rafiki yako.
Mgani?
Huyo mwenye wanaitaka Oh, we, mi si rafiki yako.
Si hata wewe ni rafiki yangu.
Kutoka lini?
Na mbona umeniita?
Ti, mi sijakutafuta kwa urafiki.
Eh.
Wewe ndio umekanyanga barabara zangu, line zangu ukikanyanga na kutafuta. Mi siwezi kutafuta, unisaidie na nini?
Okay, mimi sikatai. Sasa nakuuliza Charity. Kwa nini hii mambo usimalize tu?
Sasa nimekuambia.
Kusema tu like wewe unataka basi mrudiane na your mom, muombane msamaha.
Aha.
Kama ni your source tujue nani aliuza shamba yake ndio akuje kuwasumbua.
Tuopane nini? Mama ya nani? Sijui. Mi sijakuja hapa tuongee kuhusu saba. We.
So no umeuza.
Sijui. Sijui. Mi kitu yenye nataka niondolee huyo mtu kwangu. Na hutawahi sikia nimekuta.
Si umesema ulimtafutia nyumba, kwani ulimtafutia nyumba ambayo ni yako?
Hiyo sasa watu hawataoga. Hawataenda choo. Hiyo?
We Charity, wacha nini bana.
Kuja mumubebe. La sio hivyo. Analala leo choo, kesho yake analala bafu.
Na ni kwa nini unafanya hivi?
Sasa nimpeleke wapi? Mi sina mahali pake pa kukaa. Akinuka hivyo. Chukueni muende peleke huyo mama amuoshe. Mi siwezi muosha. Kama nikimpea maji hataki kuoga, nifanye nini? Tulale na yeye? Yeah? Ama niende nimtoe nguo nimuoshe? We.
So ulimwachanisha tu hapo na ukaenda tu wewe.
Nilimpeleka kwa bafu.
Alafu alienda aje kwa choo?
Kurauka kumbe kulikuwa na mtu anataka kuoga, akaingia kwa choo.
Eh. So ako kwa choo.
Ako kwa choo saa hii.
Na uko na kichwa mzuri?
We unaona kama nina viatu?
Naona kama ni malenge mimi.
We.
Unaweza acha your source ati ako kwa choo. Nini anafanya kwa choo?
Si akae huko.
Kikofia huko juu ya hewa hiyo ya choo utasema nini?
Si akufe. Si anakaa tu kama hiyo hewa tu.
Maza kupata magonjwa typhoid hapo na cholera. Utasema nini?
Kole hata labda ako nayo. Kama ananukia hivyo. Hi? Waende si kijana yake alipotea, mi kwani mi ni wake?
Okay, ni sawa, sikatai. Director, ile kitu tutafanya, kuna mambo nataka tuongee na sitaki watu wasikie. I think utazima eh. So, umezima? Umezima eh? Kuna mambo nataka tuongee Charity kama watu wazima.
Na usijaribu kuniambia mambo zenye mimi kitu yenye
Umezima? Sitaki hii, nataka tukue ni yangu na Charity. Kwa sababu ikikuwa ni ya watu wengi Charity hataongea. So make sure umezima. Acha hata kwanza ni confirm kama imezima.
kuongea nini?
Acha kwanza nijiconfirmie mwenyewe. Ah, zima hivyo. Charity, kuna mambo nataka tuongee. Na hii mambo ni mambo ambayo naona ni kama kuna venye inaleta mambo yenye haifai.
Tunaongea nini?
Charity, nikuulize. Tangu tupatane na wewe, kuna mambo nimeanza kusikia ukisema nitakuja kujua your mom ni nani, lakini hatujaipata hii nafsi ya kukaa na wewe tukiwa wawili. Yeah? Tena nikasikia pale Tony. Si unieleze hii mambo Charity.
Sikuambii kitu.
Usinieke, niambie Charity.
Acha kusmile hapa. Mi niondolee huyo mama. Hizo zingine awachana nazo. Ile siku si ni mimi nimekutafuta?
Na nikuulize, okay, sikatai. Nikuulize swali.
Uliza.
Huyo Tony tulipata kwa simu ni yule mmoja?
Usitake kujua.
Niambie yes or no.
Sikuambii kitu.
Na Charity nikuulize.
Si mulijijazia mkiwa na mama?
Si sasa Charity mpaka tukiwa nao unaogopa.
Nimekusema sikuambii kitu. Endeni mfikirie venye mnataka. Mujaze full scarf na mchukue ingine. Yeah, mujaze venye mnataka. Mkijaza mniletee result.
We.
Kwani ndio nauliza swali ni moja tu. Kwani ni huyu tu Tony kwa hii dunia yote hakuna Tony mwingine, ni huyu tu?
Nimekuuliza hiyo swali kwa sababu unajua nilistuka kwa sababu niliona umesave Tony 10 TNY TNY, sio ni jina Tony ama ni jina gani hivi?
Na nikawauliza swali.
Ama ni Anton?
Nikawauliza ni huyo tu mmoja mnajua? Mlinijibu, mlinyamaza. Questions.
Okay, basi sikatai, Charity.
Sikujibu. Sikujibu. Mimi nijua venye huyo mama ataniondokea.
Okay, swali lingine nataka pia nikuulize, Charity. Najua Tony alikuproposia na akaenda. Sijai muona. Jaribu kumfikia. Communication yako na yeye imekuwaje?
Sikuambii.
Hauniambii?
Sikuambii. Hakuna kitu nakwambia.
Then nikuulize, Charity.
Hiyo si yenye mambo yenye ilikuwa imetuleta hapa.
Sikiza, si tunaongea. Si hata mimi nitakusikiza tu.
Hey. Ongea.
Kitu nataka ni kwanza uniambie ukweli kwa sababu Charity.
Sina ukweli nakwambia.
Kwa nini unakataa kuniambia ukweli?
Nimesema ujue huyo venye huyo mama ataondoka kwetu. Aondokee watu. Na nimemaliza.
Nataka tu niende nimtoe nimpeleke wapi? Children's home.
Ebu ita huyo mama hapa.
Ama ni adult home?
Si upeleke hakuna adult home. Hiyo tu children's home ndio adult wanaitaka tu huko.
Si utafanya your source manzi akufie huku juu ya baridi.
Ebu ita huyo mama akuje akambebe.
Hata before nimuite situongaongee kiasi.
Tunaongea nini na wewe? Hakutuna shamba tunauziana na wewe.
Hebu niambie ni kwa nini unasemanga your mom kuna kitu atai kuja kunifanyia kwa hii life ama kwa hii mambo ni
Nimekuambia kitamulaba utajaribu kuongea uniambie akichari wewe. Wewe. Mi siku moja, siku ya siku utakuja
Hebu niambie ni nini hiyo kitu ashaifanya?
utakuwa speechless. Unaona venye uko na mdomo kubwa, utakuwa speechless. Utatafuta cha kusema una stammer tu ya. Eh? Eh. Utakuja kumramba siku moja.
Na mbona unaniambianga hivyo, Charity?
Si unaonanga media mbaya?
Sijui.
Media mbaya, kila kitu ni Charity. Sawa. Kwa maana hata mnaniletea huyo shosho mzee nikae na yeye. Juu mnaonanga tu media mbaya. Ati nikikaa na yeye, mimi anizuie kwenda kwenye naenda, akae kwa choo.
Akae kwa choo.
Akae na huko. Mimi haiwezi kaa kwa nyumba yangu. Eh. Hebu niitie huyo mama.
Na kwani unataka aje na your mom juu umesema?
We niitie huyo mama akuje chukue huyo. Sijui kama atakuja na hicho kimzee kyake.
Mbona usiseme tuite Maina muongee?
Tunaongea nini na yeye? Hata yeye akaangi kwangu. Kwangu nakaa peke yangu.
Na mimba iko na miezi ngapi sasa?
Aha, uu, kai Jesus. We. Miba, shosho, mama, hiyo yote inahusiana. We kuna mbegu yako imepotea. Kuna yako imepotea. Kama hakuna yako nyamaza. Achana mambo ya mimba hapa.
Ama ulitoa?
Hey, hata nikitoa inakuhusu nini?
Kuuliza tu. Unajua kuuliza si ujinga.
Inakuhusu nini? Hey.
Ujinga ni kunyamaza.
Na ndio nakuuliza hata kama nitoe nikae nayo inakuhusu?
Okay, Charity, mimi nitakuomba kama your brother.
Ah, mi sitaki kuombwa. Mi nataka uniletee huyo mama na ndio utakuwa unanisaidia. Ukiniambia unaniitia huyo mama tutasikizana. Lakini usinianze kuniambia mimba, niambie siri, tuongee, tunaongea nini? Niitie huyo mama.
We, itabidi tumeresume kurecord kwa sababu Charity habiriki. Sawa guys? Wacha washa washa tuendelee. Sawa. Nini unataka kuambia your mama? Hebu shika simu umwambie.
Simwambii, simwambii, ita yeye.
Basi muangalie umwambie.
Unaona tu venye umeni direct hapa, mudirect hapa.
Unaniwekea masheria. Yeah?
Mudirect hapa, sijui kama atakuja na hicho kimzee kyake ama atafanya nini.
Kwani walirudiana?
Hata sitaki kujua. Guy, sitaki kujua. Hao watu ile siku tu nitasikia wako kwa kaburi.
Yaani, hebu niambie Charity.
Ile siku wataenda kwa kaburi, nitainua tu mikono niambie Mungu inuliwe.
Eh. Wote.
Waende wote, hata huyo shosho, hata shosho akufe.
Mpaka baba yako na venye ulikuwa unasema unampenda. Ama ulimaliza mission
Mission gani?
yenye ulikuwa unapanga?
Sina mission nilikuwa nayo.
Si wewe uliuza shamba?
Kai. Si unitie huyo mama ushinde ukiniambia mambo ya shamba hapa.
Haya, okay, sawa.
Na utaniitia huyo baba.
Saidia na sawa, sawa.
Utaniitia huyo mama. Utaniitia huyo mama. Utaniitia.
Sawa sawa, nitamuita, nitamuita, nitamuita.
Niitie huyo mama haraka.
Na usinioge, sawa?
Siniameza.
Haya.
Usianze kuniambia mambo ya shamba hapa.
We.
Kaa chini uniitie huyo mama.
Guy. Kwani umekuja kunichapa hapa, Charity?
Niitie huyo mama.
Shamba na mama wanahusiana nini? Niitie huyo mama haraka.
Nisaidie na simu, Mr. Director, tupige basi. Umeamua kukuja kunichapia studio yangu, si ndio?
Hata kukuua naweza kuua wewe.
Acha nikwambie. Naona ukikuja kulia baadaye.
Nani? Huyo mama ndiye atakuja kulia. Si unaona kama ndiye mbaya, huyo mama atakuja kulia siku moja. Hebu nitie yeye.
Anaishi wapi tukiwa hapa?
Sijui. Wewe hata ndio unafaa kujua.
Acha tusikie. Hello.
Hello.
Yes, how are you?
I'm fine.
Okay, ni mimi nimepiga na simu ingine, ni Senior Dave.
Oh.
Saa hii uko area? Niko hapa. Tulikuwa tumepatana last time.
Guy. Sasa mimi niko kwa kazi.
Aya, uko kazini?
Eh.
Aya, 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 aya.
Sitaki kujua.
Charity anakuita.
Ni Charity?
Ya, kuna mambo nataka muongee. Sijui itakuwaje. Unaweza make?
Na sikuwa ananiambia mambo ya huyo shosho yake.
Tuseme sijui. Na kuomba tu kama unaweza make ukuje saa hii.
Sawa, wacha nikuje.
Hata mimi niko na stress, sijui itakuwaje.
Acha nitafute mtu mwenye ataniangalilia hapa dakika 2 nikuje.
Hata unaweza chukua boda. Ukifika hapa unaona pale tulikuwa last time nikikwambia pale kwa ACK, ni ACK. Sasa Usikuja hapo kwa hiyo mbele yake, sasa ukuje nyuma yake utatuona hapa.
Pale kwa KK hapo. Oh, sawa.
Nikupee kama dakika ngapi hivi?
Nipe kama 15 minutes hapo.
Try to make it like 5 minutes. Juu nikiangalia masaa ni ile ya lala salama. Si unaona light ina iko karibu kupotea.
Wacha niharakishe basi, nikichukua boda ni dakika 5.
Sawa sawa. I'm waiting. Sawa sawa. Nimefanya kazi yangu. Si ni sawa? Si ni sawa?
Sawa, tumgoje.
Si ni sawa? Director, I think you have to cut. Amesema tumpe like 15 minutes. Tuone kama kuna venye tunaweza fanya. Tuwashe akikuja. Si ni sawa? So, si utakuwa patient.
Mimi niko hapa.